Das hätte man übersetzen müssen, ne, oder? Für die andere Sprache. Das ist auch wichtig. Ja, ich meine, das hätte man auch übersetzen müssen.
Meine Morgen setze sich auf ihn. Meine Morgen setze sich auf ihn.
109.
Bonjour frères et sœurs, je vous salue tous dans le précieux nom de
Amjambo wa ndugu na wadada, ninawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Comme avant, tous ceux qui sont venus,
Kama vile mbele wale wote waliokuja, tunataka tuweze kuwakaribisha, iwe
c'était directement des pays,
wa nchi za Ulaya,
l'Autriche,
Autriche,
la Belgique, la France, la Suisse, les Pays-Bas ou bien de la Roumanie.
Ubelgiji, Uswisi au mainchi yuko ya chini, Rumania na Turki, Czechoslovakia na mahali pote mnapokuwa mmetokea, pia wa Ujerumani.
Et d'où est-ce que vous pour
Tumekuja hapa ili tuweze kusikia neno la Mungu
et expérimenter nouvellement
na kuweza kuishi tena upya kwa Bwana.
pas
Kwetu sisi haihusu baraka yoyote,
bénédiction quelconque, mais nous désirons
lakini tunahitaji ili Bwana yeye mwenyewe aweze kutimiza ahadi alizotoa kwa ajili ya wakati huu ndani ya maisha yetu.
la donner que nous nous rassemblons
Na kwa sababu ya hiyo ndio tunakusanyika
et nous regardons
na tunaangalia hiyo. Naamini ya kwamba jana tuliweza kuwa na ndugu hapa wa Kanada ambaye tuliweza kumsalimu baada ya makusanyiko na jamaa yake yote.
un frère ici du Canada, nous avons pu saluer après ils sont en ce moment
Sasa wako hapa Ulaya na wako hapa kwetu.
et ils sont aussi chez nous.
Acha Bwana aweze pia kubariki wewe na jamaa yako kwa wingi.
Nous levons maintenant et remettons cette réunion.
Tunasimama sasa na tuweze kuweka kusanyiko hii kwa mikono ya Bwana.
Père céleste, à toi
Baba uliye mbinguni, wewe upewe heshima na sifa na shukurani kwa ajili ya uaminifu wako na neema ambayo unayotupatia tena hapa.
d'accord de tout ici rassemblés ton nom,
Tumekusanyika tena hapa katika jina lako, na uliahidi ya kwamba utakuwa pamoja nasi wakati tunapokusanyika katika jina lako.
d'être avec nous dans ton nom.
Uwe hapa katika wakati huu ambayo tunapokuwa tukikusanyika hapa, tuzungumzie kupitia neno lako, na usaidie Bwana ili kwa mwisho tusikuwe tu watu ambao waliweza kusikia tu neno, lakini pia tuweze uweze kutusaidia ili tuweze kuweka katika yale tuliyosikia kwa matendo kutoka kwako.
Dans ce temps, aide Seigneur, à la fin ne soyons pas tout ce que nous avons entendu.
Tunakushukuru katika uaminifu wako na neema yako katika Yesu Kristo, amina.
Nous voulons peut-être
Tunataka akose kuweza kuimba wimbo mbili
deux cantiques de ce livret. Nous commençons
ya kitabu hiki. Linaanza na namba 19,
le signal de la victoire.
alama ya ushindi, namba 19.
Le signal de la victoire déjà brille aux cieux.
Alama ya ushindi inang'aa kutoka mbinguni
De la gloire reparaît à nos yeux.
na neema ya utukufu inaonekana mbele ya macho yetu.
Combattez encore, dit Jésus à tous. Oui, mon sauveur, je t'implore, je lutte à genoux. Que l'ennemi plein de rage redouble ses coups. Nous ne perdons point courage, Christ est avec nous. Je viens combattre encore, dit Jésus à tous. Oui, mon sauveur, je t'implore, je lutte à genoux. Suivons, amis, la bannière du Sauveur en croix, et que notre armée entière se range à sa voix. Je viens combattre encore, dit Encore dit Jésus à tout là. Amen. Loué et exalté
Amina. Bwana usiwe kusifiwa na kutukuzwa.
dans ce temps particulier qui
Katika wakati huu wa kipekee iliyoonekana kwa ajili yetu sasa.
nous voulons pour le deuxième cantique chanter le 20.
Tunataka tuweze kuimba namba 21, namba 21.
Rocher des âges, ouvre-toi pour moi.
Mwamba wa vizazi ufungule kwa ajili yangu na nifiche ndani yako.
Jésus mis à mort pour moi. Je cherche un refuge en toi.
Yesu uliokufa kwa ajili yangu, natafuta kimbilio kwako.
De ton sang que l'on dépure, découlant de ta blessure, ôte mon iniquité, me redonne la liberté. Tous les travaux de mes mains, pour te plaire te réveille. L'homme aime quand ma détresse, mes pleurs couleraient sans cesse, il ne saurait me laver. Toi seul peux et veux sauver. Seigneur, je n'apporte rien. Ta croix seule est mon soutien. Je viens à toi par ressource, souillé, je viens à la source où les péchés sont lavés et les pécheurs sont sauvés. En toi je vis ici-bas, que je meure entre tes bras et que vers ton ciel splendide, prenant mon essor rapide, Jésus mis à mort pour moi, je trouve refuge en toi. Amen. Merci au Seigneur.
Amina, asante kwa Bwana.
Que je lise une parole comme
Mbele niweze kusoma neno kama vile la kuanzisha la Waibrania sura 13.
il y aurait peut-être deux ou trois.
Akose kutakuwa mambo mawili au matatu ya kusema.
Vous avez peut-être remarqué aujourd'hui une caméra que nous avons déjà.
Akose pia mliweza kutambua tuna kamera ambayo tumekwisha kuweka hapa kwa ajili ya sehemu ya kwanza ambayo itakayokuwa mpaka kwa mwisho
Sera jusqu'à la fin de l'enregistrement
ya hii kipindi, na pia itakuwa kwa ajili ya retransmission.
transmise. Nous avons aussi essayé
Na pia tuliweza kujaribu kwenye anwani yetu ya interneti,
Internet d'insignifier de mentionner cela il y a déjà
niliweza kutamka hiyo, inayo ilikuwa swali jana,
le travail missionnaire et comment est-ce que
kazi ya kimishonari na namna gani mambo yangepaswa kuendelea,
c'est ainsi que la parole
na ni hivyo ndivyo neno linapaswa kuendelea na kweli linapaswa kutangazwa,
doit être annoncée. C'est une partie pratique
na ni sehemu ya kimatendo kama tangu miaka watu iliweza kutumikiwa kwa taifa la Mungu, na mambo iliendelea vile vile kama vile mlivyoweza kuzoea.
au peuple de Dieu et jusqu'à maintenant habitué et sœurs qui
Wa ndugu na wadada ambao wanaotumikia hapa kwenye Centre Missionary, iwe hapa katika ofisi, iwe mahali pa kuandika vitabu au mahali pa kutuma vitabu au yoyote wanaofanya katika miaka hii yote, walitumika katika uhusiano moja pamoja na ndugu Frank, waliweza kukusanyisha mazoezi pia.
années étroitement expérience et aussi
Na pia ninyi nyote ambao mnayotaka kujua ya kwamba mambo yanayohusika uhitaji ya kila siku yote yataendelea, na Kuna kazi nyingi ambayo ndugu Frank akose ndiyo aliweza kutimiza, na juma ya mwisho tuweza kuwa na kutana na wandugu fulani na administration nayo huko nayo pale Bwana anapaswa kutusaidia, na ili pia kazi tofauti zinazopaswa kujulikana,
les besoins continueront et sache rempli. La dernière semaine, nous avons que aussi tâches différentes qui sont à prendre, des décisions qui doivent être prises. Et là,
maamuzi ambayo yanapaswa kukamatiwa, na hiyo nayo Bwana ataweza kutuongoza, ataendelea kutuongoza, atatuongoza.
le Seigneur
Na pia kuna mambo fulani ya kuweza kuchunguza na kupata, na pia inayohusu mwendeleo au mambo jinsi itakapofanyika, na pia katika hali ya kidunia usimamizi pia inapaswa kuwa kamatika kwa ajili ya mambo yote, kama vile wandugu na wadada ambao wanaofanya kazi yao kwenye wanaotumika hapa kwenye Centre Missionnaire, tunapaswa kuwaombea katika hali hiyo.
certaines choses en ce qui concerne différents aussi comme les frères et sœurs qui font leur tâche, je vous demande aussi
Na kwa sababu ya hiyo naomba nyinyi nyote sana sana kwa ajili ya ndugu yetu Andreas Miskis na sasa na ndugu yetu Bog ambao sasa
nos frères André et maintenant vite restement porte toute la responsabilité.
wanaochukua usimamizi yote, na kwa sababu wataweza kuzungumza pamoja nao, na ndiyo maana tunawaomba muweze kuwaombea sana sana kwa ajili ya kila maamuzi ambayo mpasha kukamatiwa, na hiyo tunapaswa kuipatia Bwana na kwa uongozi wake na mwongozo wake.
Nous demandons pour chaque décision Seigneur à sa conduite, il y a quelque chose à dire.
Na kuna mambo mengi ya kuweza kusema.
16 juin, en ce qui concerne le
Tarehe 16 mwezi wa 6, inayohusu tarehe 16 mwezi wa 6, kulikuwa makusanyiko ya mazishi ya ndugu yetu ambaye aliyerudi nyumbani tarehe 8 mwezi wa 6,
est reparti. Beaucoup de frères et sœurs ont été présents ici et beaucoup, beaucoup
na kuna wandugu wengi wengi walio hapa, walioweza kuwa hapa, na tuliweza kuwa na saa 4 tuliweza kusikia wandugu ambao waliokuwa na juu ya moyo yao
ici. Nous avons entendu des frères témoignages,
waliweza kutoa ushuhuda wao, waliweza kutupatia mazoezi yao ambayo waliweza kuishi,
leurs expériences nous sommes réjouis.
na tuliweza kufurahi.
Mais malgré tout, nous
Lakini japokuwa hiyo yote, tunapaswa kusema
tel que
kama vile
cela aussi été entendu de nous,
hiyo pia nayo iliweza kusikilikana kutoka kwetu ya kwamba
des obsèques,
katika hiyo makusanyiko ya mazishi kuna kitabu iliweza kuandikwa, na haki hatuko wasimamizi wa hiyo, hiyo haikutoka kwetu, na chini pia hiyo nayo haikukuwa maagizo ya ndugu Frank.
et nous ne sommes pas responsables. Ce n'a pas non plus été une instruction de frère Franck qui a rendu son témoignage.
Kila ndugu aliweza kutoa ushuhuda wake hapa, na yale ambayo tunaweza kuona hapa ni kwamba
Ici, c'est que ce que le Seigneur a dit à frère Franck,
ni yale ambayo ndugu Bwana aliweza kuambia ndugu Frank mbele ya kuweza kumchukua, akimwambia katika moyo wake ya kwamba mtumishi wangu usijisumbue na kitu, nilianza kazi hii mimi mwenyewe na mimi nitakayemaliza kwa ushindi, na hakuna kitu kingine ya kuongeza juu ya maneno hayo.
j'ai moi qu'il a rien d'autre. Si vous entendez parler
Kama mnaweza kusikia kuhusu kitabu cha mtu fulani, nataka kuambia hiyo haiko, haijawahi kuwa hiyo, haikukuwa katika huduma ya ndugu Branham na pia hata katika huduma ya mtu wa Mungu.
je veux vous dire, c'est dans le ministère parler, que Dieu,
Kama tunataka kuisema hapa, tunataka kusema yale ambayo Mungu aliweza kutuachia neno lake lilofunuliwa, na hiyo katika ujao wake.
et cela dans sa totalité, nous avons profité.
Tunapaswa kupata bahati juu ya hiyo au kuibahatisha juu ya hiyo.
Le plein dessein du salut nous a été
Mpango ya wokovu ya ujao yote iliweza kuachwa kwetu, na kila ndugu katika ulimwengu mzima anajua anapaswa pia kufungwa au kuambatanishwa kwenye
page dire dans son assemblée locale,
anwani ya webu ya Krefeld, na kisha anapaswa kufunzwa na kupata kuhusu mafundisho hayo ambayo yanayotangazwa, na hiyo kwa ajili ya kutayarishwa kwa ajili ya kurudi kwa Bwana.
enseignements retransmis au Seigneur. 6
Katika mwaka 1966 mbele ndugu Frank aweza kufanya masafari za kimishonari.
a voyagé dans le monde entier,
Katika mwaka 1966 ndugu yetu alisafiri katika ulimwengu mzima kupitia aliko za wandugu wanaotumika, na alitimiza huduma yake ya kwenda mji kwa mji, nchi kwa nchi, ili aweze kugawa chakula na kuweza kuhubiri Injili inayodumu milele na milele,
exécuté son ministère pour distribuer la et prêcher l'évangile, accompagné toujours de nouveau par des éditions de
ikisindikizwa siku zote na mabarua na mahubiri tofauti na mabarua za mizunguko na vitabu ambazo ziliweza kuandikwa kwa miaka kwa miaka.
durant toutes ces années,
Na katika hii miaka iliyopita tuliweza tulisikia
les années 80,
katika mwaka 1980 kulikuwa mahubiri yaliweza kutumwa Kupitia makanda na kisha baadaye kukakuja makanda za video, na kisha sasa leo kunakuwa ma DVD ambazo zinazotuma kutoka makusanyiko.
Les DVD qui sont envoyés. Alors, seulement que la
Na sasa hapa inahusu ni kwamba ni neno safi na takatifu lilofunuliwa
retransmise
liweze kutangazwa mpaka ulimwengu mzima, mpaka mwisho wa dunia yote nzima. Na wandugu hapa katika kusanyiko hapa,
cette assemblée ici, je ne suis pas venu de mes propres pieds,
mimi mwenyewe sikukuja kwa miguu yangu, lakini wazazi wangu waliweza kuleta katika berso kwenye makusanyiko, na naweza kusema ya kwamba niliweza kuishi mambo mengi sana, na hapo sasa naweza kukumbuka namna gani ndugu
avait dans le cœur
Frank alikuwa siku zote kwa moyo ya
d'édifier sur le parking un satellite.
kuweza alikuwa anahitaji kuweza kuweka kwenye parking, kuweza kuleta satellite.
Un satellite
Alitaka kuweza kuweka kwenye parking satellite, lakini technique au mambo ya wakili iliweza kuendelea tena zaidi, ndio inafanya ili tangu mwaka 1998
a évolué depuis le fils du frère Borga,
tangu mkijana wa ndugu yetu Bogi alipoweza kutengeneza hii anwani yetu ya website, na hapo sasa tuliweza kuwa na mahubiri ya Kiingereza na Kijerumani,
en anglais, cette pensée de
na siku zote kulikuwa hiyo wazo ya Mathayo 24 mstari wa 45 mpaka 47, na hiyo ndio ilikuwa chanzo ya kuweza kufanyika ya kuweza kutengeneza hiyo website ili aweze kugawa chakula katika ulimwengu mzima.
dans les différentes
Na ndiyo maana hiyo makusanyiko yaliweza
réunions retransmis là,
kutangazwa kwa live katika mwaka 1998, na hiyo tena baadaye iliweza kutangazwa hapo hapo kuhusu yale ambayo iliweza Bwana aliweza kufanya, ili tena sasa lugha 12 ziweze kuweza kutafsiriwa pale pale, na hiyo ibakia tu kwa ndugu wanaotumika.
cela a été retransmis
Lakini pia
2005,
tangu mwaka 2005, tangu sasa wanatafsiri katika lugha 13 ili taifa la Mungu lote liweze kuungwa pamoja kupata chakula, kama vile inaandikwa katika Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 11, anasema kwamba wale wa Beroya walikuwa na nia njema kuliko wale wengine, kuliko Watesalonika,
dans Actes 11, il est dit, dans ces différentes prédications, nous avons
ili waweze kupima katika maandiko matakatifu kama wanayofundishwa kama ni ya kweli. Na hivyo hivyo nasi pia tuliweza kuletwa kupitia mahubiri hayo tuweze kufungua Biblia ili tuweze kutambua kitu gani kinachoandikwa kama ni kweli au hapana. Na ndio maana tunaweza kupokea neno katika moyo wetu wote, na sio tu wandugu wanaotumika, lakini taifa lote la Mungu katika ulimwengu mzima, wote wanaunganishwa katika huduma hii na kwa huduma hii, na ujumbe ya uokovu ya ujao uliweza kusambazwa, ili sasa nasi tuweze kuchukua,
connecté à le message plein salut a été comme dans
tuweze kuleta maneno kama vile inaandikwa katika Matendo katika Wakorintho wa kwanza sura 15, Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 29 na 13, inaandikwa ya kwamba kanisa lote liweza kujulishwa kuhusu matangazo yote, kuhusu vitabu vyote, na kupitia hiyo tuna
toutes les brochures. Nous avons par cela et le classement du ministère de Frère Branham, et pour cela nous pouvons vraiment
kupitia huu utangazaji wa ndugu Branham, na hiyo sasa nasi tunaweza kupata
nous a révélé ces choses
jua kwamba Mungu alifundia mambo hayo yote. Lakini pia nasi tuna usimamizi sisi sote ambao tunayokuwa na usimamizi mbele ya Bwana, na ndio maana ni lazima sana ili tuweze kuwa makini sana kutoka kwa Bwana na kutoka kwa Bwana.
du Seigneur. Maintenant, très important, Seigneur, par le Seigneur, de se répéter,
Habari tena inarudia tena, kama vile katika huduma ya ndugu Branham ilikuwa
notre frère,
ndugu yetu hajafanya hata mwezi mzima tangu alipoweza kuchukuliwa kwa Bwana. Tangu sasa tumeanza kusikia habari namna gani watu wako na kamata manukuu maomba citation na ndugu Frank ambao wanaweza kusambaza, wanaweza kukutana, wanakamata huku na huku, wanaunganisha pamoja, na kisha wanakamata
avec la nous sommes
sahihi ya ndugu Frank na kisha wanaweza kuiweka pale. Lakini sasa tuko hapa tuweze kuchunguza mambo hayo, tuweze kuleta mambo hayo kwenye neno na kuweza kuleta katika maandiko, tuweze kujua ya kwamba tuweze kujiuliza swali hii sasa ina swali ya kuweza kujenga kanisa la Yesu Kristo au mwili wa Yesu Kristo.
question que nous
Yale ambayo watu wanaweka kwa kuweza kutangaza, hii ndiko pale kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo au iko pale kwa ajili ya wandugu ambao wanaotaka kuweza kutetea msimamo yao binafsi na kuweza kujiweka na kuweza kutaka kuweza kujionyesha.
frères qui sont déjà là, qui veulent justifier leur et se placer.
Sasa swali ya kuweza kujua, na hiyo tuweza kusikia kutoka mahubiri ya ndugu yetu Frank katika hii miaka yote.
Nous l'avons toujours entendu des prédications d'années.
Wakati hayo mambo yanapofika Na kitu fulani kinapofika katika ulimwengu, katika ufalme wa Mungu, tunapaswa kujiuliza sasa, hii inakuwa inaandikwa wapi katika maandiko matakatifu?
Est-ce que cela dans la Sainte Écriture? Il n'y aura pas de
Kama hiyo haiandikwa katika maandiko matakatifu, ni kusema hakuna baraka inayobatizwa kwenye mwili wa Yesu Kristo. Kama tunapaswa kusema ya kwamba kitu moja, na hii swali ambayo tunapaswa kujiuliza sasa, swali ambayo tunapaswa kujiuliza sasa, mambo ambayo tunayoletewa, hii ni matendo ambayo kama vile watoto wa Mungu waliweza kuyaona.
On se nous poser comme question les choses qui sont présentes, nous ne pouvons plus les voir.
Paulo anaandika kwamba yale mlioona kwangu na mkiniona nikitenda, na ni hivyo hivyo nami pia ninataka niweze kusema na amini ya kwamba tunapokea hiyo kwa moyo wetu wote, nasi tuna mengi mengi katika hii miaka yote tuliweza kupokea vyombo, mavitabu na chakula siweze kuongozwa, barua za mizunguko, vitabu nyingi na maelfu na maelfu ya mahubiri ambayo tunaweza kupata kwenye interneti, kwenye anwani ya web ya Centre Missionnaire.
Et c'est ainsi, moi aussi je voudrais que nous recevons tout cela dans notre cœur. Nourriture, des brochures, milliers de nous accorde sa grâce pour cela,
Hata Bwana aweze kutusaidia kwa ajili ya hiyo, na aweze kupatia hekima kwa mambo hayo yote, na tuweze kujua namna gani ya kujiongoza.
comment nous conduire de leurs expériences personnelles.
Wengi kupitia mazoezi yao binafsi ambayo waliweza kuishi nayo, ni ushuhuda, nami naweza kuifanya wakati napowaza mimi kama vile mtoto katika mkono wa baba yangu, nilikuwa nikiingia katika ofisi ya ndugu Frank na nilikuwa nikishukuru kwa upande wangu.
Ça aussi je peux le faire en tant que petit enfant de frère. Et j'étais reconnaissant de un bonbon
Alikuwa akinipatia bombo na mtu wa Mungu alikuwa akisimama pale nikisema,
devant avec mon frère.
na ndugu yangu rafiki yangu Andreas Miskis, na yale ambayo tuliweza kuishi kama vile watu pamoja, kama vile wa vijana wenyewe walikuwa bado kuoa.
Nous avons vécu ensemble. Pardon, alors que frère vous adressez à la sœur,
Wakati ndugu Frank alikuwa atuambia kwamba kama hamjajua jinsi ya kuzungumza na dada fulani, mkuje niwaambia niweze kuwapatia shauri jinsi ya kuifanya.
c'est ça que nous avons vécu. De la question.
Na hivyo ndio niweza kuishi. Niweza kuuliza swali kwa hali hiyo, ni kitu gani kinachobaki kwangu, kitu gani kinacho kwetu, kinachobaki kwetu kupitia huduma ya ndugu yetu Frank katika hii miaka yote?
Qu'est-ce qui reste pour moi? Qu'est-ce qui ces années? Et il y a quelque
Tangu hii miaka yote kuna baki kitu moja kilikujia katika moyo wangu ya kwamba ni neno la Mungu lilofunuliwa
selon Matthieu 24,
kulingana na Mathayo 24 mstari wa 15 mpaka 17.
l'équilibre,
Ikiwa katika msimamo mzuri, chakula iliweza kugawanyiwa na iliweza kugawanyiwa kupitia Yesu Kristo kama vile chanzo ya mahubiri.
a été distribué
Naweza kushuhudia hiyo katika huduma ya ndugu yetu ya kwamba Yesu Kristo alikuwa siku zote katika chanzo ya mahubiri yake.
comme deuxième, comme autre chose, il y a encore
Na kama vile kitu kingine ni kwa kitu ambayo nitaka kuonyesha, mafundisho yote yaliweza kurudishwa, yale yote ambayo ndugu Branham aliweza kupokea, yote yaliyokuwa yamewekwa katika huduma ya ndugu yetu Frank, na sana sana pia mafundisho juu ya uungu.
tous les enseignements rétablis, tout ce que la divinité. Cela que nous vivons
Na ni katika hiyo ndio tunaishi, na kwamba tunakuwa ndani ya Mungu, umoja wa Mungu, uungu kama naweza kusema ilikuwa ni maneno ya muhimu kwa ajili ya ndugu yetu.
cela arrive à ce
Kama naweza kufika kwa hiyo ni kuweza kujua namna gani mambo hayo yote yaliweza kutumikishwa kwa namna ya kuonekana. Kwangu mimi ni ushuhuda kubwa kupitia huduma yake,
son ministère. Il m'a été permis avec dans
ili niruhusu nami kuweza kuwa katika nchi 14 pamoja na ndugu Frank katika hali nyingi, ili aweze kutangaza injili ya ujao, mpango ya ujao ya wokovu wa Mungu.
occasions le plein dessein du salut de Dieu.
Na wakati ilipokuwa ikihusu utangazaji wa injili, ndugu yetu alikuwa akiwa huru ili aweze kuhubiri injili.
Prêt à prêcher l'évangile, le plein évangile dans une dénomination
Lakini wakati ilipokuwa ikihusu kuua katika dhehebu, iwe katika dhehebu ya Kipentekoste, ndugu Mungu alikuwa akimpatia hekima nyingi na ujuzi nyingi ili aweze kutangaza habari ya injili au mpango wa wokovu wa Mungu kwa ujao, akiwa na akili nyingi bila hata kuumiza hata mtu mmoja.
et de compréhension. Le dessein du salut de Dieu, leur façon de voir, leur dans pratique,
Na katika kusanyiko au
sans égratigner leur
dhehebu ya Kibatiste alikuwa akienda huko bila hata kuumiza hata mtu mmoja.
la sagesse de notre
Hiyo ndio ilikuwa neema, hekima ya mtu huyu wa Mungu.
et cette service
Hata Bwana nasi aweze kutupatia hekima hiyo katika kusanyiko zetu za pahali, sisi kama vile watumishi.
nous allons lire dans Hébreux
Kwa hiyo nataka kusoma katika Waebrania 13
où plusieurs aussi se sont frottés,
ambayo watu wengi nao waweza kupigana nayo. Ndugu yetu aliweza kusema,
parce que nous savons que frère Frank était quelqu'un
tunajua ya kwamba ndugu Frank alisema,
qui essayait de comprendre chacun et
kuna ndugu yetu alisema kwamba ndugu Frank alikuwa ni mtu alikuwa akitaka kujua, akuelewa kila mtu kwa upande wake, na upendo ulikuwa ndani mwake.
tout cela pour devoir perdre quelqu'un. Il a essayé de donner
Na wakati alipokuwa pale hataki kuanza kupoteza mtu fulani, Na kwake mwenyewe alikuwa anapenda uweze kupatia mtu haki yake.
Quand il commençait
Na wakati alikuwa akianza machito ya maneno, iwe katika kusanyiko la wandugu au makusanyiko ya maswali na majibu, wakati alipokuwa akiulizwa swali, ni kupitia Roho wa Mungu kwa ajili ya swali iliyoulizwa kwake, katika maneno mawili au matatu aliyokuwa akisema, ilikuwa siku zote ni yale ambayo Biblia ilikuwa imesema, ndio alikuwa akisema, na alikuwa akitumainia ya kwamba wote wangepaswa kukubaliana na hiyo, na alikuwa ameandika juu ya maneno yote.
de frère, quand on lui posait une question, par l'Esprit de Dieu pour la phrase que la Bible dit, il a espéré que tous d'accord avec ça, et il avait déjà écrit des hommes
Lakini wakati ilipokuwa kulikuwa watu ambao walikuwa hawakitosheke na yale ambayo wameandika na kusema, walikuwa wakianza kusema sema, wakileta maneno yao, kuleta maoni yao.
ne se sentaient pas satisfaits avec ce argumenter, à argumenter. À ce moment-là, j'ai remarqué
Na hapo hapo niweza kutambua ya kwamba ndugu Frank alikuwa akitoka na kuenda, na alikuwa akijua kwamba hiyo kuhusu maneno hayo alikuwa akisema alikuwa haikuja katika moyo wa mtu huyo, kwamba
parce qu'il remarquait que la personne,
na ndio maana mtu ambaye alikuwa akiuliza swali alikuwa apaswa kwenda na jibu ambayo kuwa inamstahili, ilikuwa kimtosheleza.
je vais vous dire, condition.
Na nataka kusema, ona jinsi ni baraka kuweza kuheshimu yale ambayo mtu wa Mungu aliandika na kusema kutoka kwa Bwana.
Lire. Et ça, c'est très important.
Na hiyo ni lazima sana. Na
Témoignage que j'ai donné, je vais le répéter.
nina ushuhuda hii niweza kutoa si muda mrefu uliopita, nataka kuirudia tena.
C'est pour que vous puissiez voir comment est-ce que l'Esprit de Dieu agit.
Niweza kuona namna gani Roho wa Mungu aliweza kutenda kupitia ndugu yetu.
En 2016,
Tulikuwa huko 2016 huko Moldavia,
à une réunion d'évangélisation,
katika kusanyiko la utangazaji wa Injili.
ils sont venus.
Kuna watu wengi waliokuja, na pia kuna mwanaume mmoja aliyekuja
Il y a aussi un homme avec des béquilles.
akiwa na mabeki, na alikuwa na mkono wa kuume ambaye alikuwa imepooza.
Et il avait le pied droit
Na ndugu Frank alihubiri
a prêché le plein dessein du salut de Dieu
mpango ya wokovu wa ujao wa Mungu yote kwa ujumla ndani ya Mungu, na pia hakuzungumza hata kuhusu uponyaji wa kiungu.
entier. Pas parler de la guérison.
Na kisha baadaye makusanyiko ilikuwa imemalizika, na huyo mtu aliyekuwa amepooza mguu wa kuume alikuja nyuma ya makusanyiko, akakuja mbele ya Frank na akaonekana mbele, akasema mbele ya ndugu Frank akasema, nataka nipone
Après la s'est présenté à je veux être guéri. Comme du temps de Jésus.
kama vile wakati wa Yesu. Hapo hapo.
Et frère Frank
Na ndugu Frank
l'a regardé encore une fois.
akamtazama ingine mara moja, akamuuliza, sasa unaweza kurudia yenyewe umesema?
Tu répéter ce que tu as dit?
Ndugu akasema, huyo mtu akasema kwamba nataka nipone hapa hapa,
Instantanément, sur le champ.
hapo hapo, kama vile wakati wa Yesu.
Comme du temps de. Et j'étais là à côté.
Na nilikuwa pale hapo pembeni pamoja na ndugu Frank na wandugu wengi nao walikuwa pale.
Frère aussi. J'ai pensé à moi.
Nilikuwa nikiwazia ndani mwangu, mtu wa Mungu, oh Mungu wangu, kitu gani kitafanyika sasa?
Qu'est-ce qui va se passer là? Et vous voyez comment conduite de l'esprit.
Na mnaona namna gani muongozi wa roho inakuwaka.
Frank a regardé cet homme et sous la conduite de Saint-Esprit, il lui a dit
Ndugu Frank akaangalia mtu huyo, na chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu haihusu uponyaji wa mwili wako, lakini unahitaji kwanza ufungulivu, unahitaji kwanza uponyaji, hauhitaji uponyaji, lakini unahitaji ufungulivu wa mwili wako. Kwa akasema unahitaji kwanza ufungulivu wako, na kulikuwa hiyo uwezo mbili chini ya uongozi wa Mungu na kupitia Roho Mtakatifu na kupitia neno.
et par le Saint-Esprit. Il y a deux possibilités.
Kuna uwezo mbili.
Nous commençons à argumenter.
Tukaanza kuzungumza,
Serait laissé à ce monsieur.
inaweza kuachia kwa mtu huyo ambaye alikuwa akisema kwamba alikuwa anahusu uponyaji, angetaka kuombewa na kisha kwenda, lakini
Il s'agissait de guérison. Il a regardé,
aliangalia akachagua yale ambayo ndugu Frank alisema, akasema una haki, nahitaji uponyaji, nahitaji ufungulivu. Na hapo akasema niombee hapo hapo.
pour sa délivrance,
Na hapo hapo ndugu Frank akaombea ufungulivu wake, na hapo hapo angeweza akasema tena nataka kufunguliwa.
délivré. Et encore, pendant que frère Franck
Na kuambia kwamba wakati ndugu Frank alizungumza kuhusu ufungulivu, na nguvu ikaingia katika mwili wake, ikatingiza mwili wake na akatikisa mwili wake na moyo na mguu wake, akapona, akasimama, akaweza kutembea bila hata kutembea juu ya mabeki yake.
il a pris la
Hapo hapo akasema kwamba nataka niweze kubatizwa katika jina la Yesu Kristo. Halikuwa bado kusikia hata kuhusu uponyaji wa ubatizo wa Yesu Kristo. Lakini ndugu Frank akasema kama Roho wa Mungu anatuzungumzia, tuweze kuchagua yale iliyo lazima kwa ajili yetu, kama vile huyo mtu aliyefanya, na tuweze kujiwekea kitu fulani, lakini Kama tuweze kukubaliana na uongozi wa Bwana, hata Bwana aweze kutupatia neema yake.
dire ce qui nous fixer sur quelque chose, d'accord avec la Et c'est un peu moi,
Munisamehe kama za kukamata muda mrefu, lakini kwa kwangu ilikuwa ni kweli ya kwamba tusiweze tu kuwazia yale ambayo tuweza kufanya na tuweze kuacha yale jinsi tuweze tusifanye kama vile tunavyowaza, lakini tuweze kuacha mambo yote katika mikono ya Mungu.
penser. Comme nous le pensons, mais nous voulons dans la et la nous voulons maintenant lire 13,
Wakati napohusu neno la Mungu inataka mafundisho na matendo. Tunataka kusoma Waebrania 13 mstari wa 7.
13, verset 7.
Waebrania 13 mstari wa 7.
Hébreux 13, verset 7.
Waebrania 13 mstari wa 7.
Du verset 7.
Kwanza kwa mstari wa 7.
Souvenez-vous
Kumbukeni waongozi wenu ambao waliwaambia
de vos conducteurs qui vous ont
ninyi neno la Mungu, na kwa kuangalia mwisho wa mienendo yao fuateni imani yao.
considéré et imité leur Jésus-Christ est
Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele na milele.
et Alléluia.
Haleluya, amina.
Ne vous laissez pas entraîner
Msichukuliwe na mafundisho mengi ya namna namna na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanye imara kwa neema, wala si kwa vyakula.
par la grâce et non par des liens à.
Ndivyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida.
Nous avons un autel dont ceux qui font le service
Tuna madhabahu, nao wanaotumikia katika hema hawana ruhusa kula vitu vyake, maana miili ya nyama wale ndiyo damu yao inaletwa ndani ya pahali patakatifu, na
dont le sang porté dans brûlé. Jésus aussi, pour sanctifier le peuple par son propre sang de la porte de.
kuhani mkubwa kwa ajili ya dhambi
Sortons donc vers lui
inateketezwa nje ya kambi. Kwa sababu hii Yesu vile vile aliteswa nje ya lango kusudi atakase watu wake kwa damu yake mwenyewe.
tant nous n'avons pas, mais nous cherchons
Basi twende kwa nje ya kambi tukichukua laumu yake, maana hapa hatuna mji unaodumu, lakini tunatafuta ule unaokuja.
à Dieu de louange élève. Levons-nous et prions encore.
Amina.
Céleste, nous te remercions pour ta grâce
Mpaka mstari wa 15. Tushukuru, tusimame tena tuweze kushukuru Bwana.
qui nous a protégés jusqu'ici en cet endroit.
Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako uliweza kutuletea tena mahali hapa maabudu kwa yale ambayo tuliweza kusikia Bwana.
Nous avons et à notre édification parle.
Acha iweze kuwa kwa ajili ya baraka yetu na ujenzi wetu.
Tu es le même,
Tuzungumzie kupitia neno lako Bwana.
Seigneur.
Tunashukuru kwa maana wewe ni yule yule jana, leo na hata milele na milele.
Père, nous avons la grâce de
Na kupitia huduma ya ndugu yetu tuna neema ya kuweza kukubali hiyo Bwana. Tupatie msimamo mzuri mbele yako na mbele ya yale ambayo neno lako linataka kutuambia.
devant toi et devant ta.
Tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako na neema yako. Amina.
Maintenant, avant que nous prions ensemble, je voudrais lire une parole.
Na sasa mbele tuweze kuomba sote pamoja, ningetaka niweze kusoma neno moja na niweze kuomba tuweze kusimama kwa ajili ya hiyo.
Je voudrais demander que nous nous La parole tirée de 1 Jean
Neno lilo katika Yohana wa kwanza sura 3 kwanza kwa mstari wa kwanza.
du verset 1. Voyez quel grand amour le Père
Tazameni ni mapendo namna gani
en nous faisant enfants de Dieu.
tuliopewa na Baba tuitwe wana wa Mungu.
Et nous le sommes aussi.
Na sasa tuko wana wa Mungu.
C'est pourquoi le monde ne nous connaît pas, il ne l'a pas connu.
Kwa sababu hii dunia haitambui, kwa sababu haikumtambua yeye.
Verset 2, bien-aimés, nous sommes maintenant enfants de Dieu.
Mstari wa pili. Wapenzi, sisi tuko wana wa Mungu, wala haijaonekana bado tutakao kuwa namna gani.
Ce que nous serons n'est pas encore manifeste. Nous savons cependant que
Lakini tunajua
cette révélation aura lieu, nous serons semblables,
wakati atakapoonekana tutafanana naye,
car nous le verrons tel.
kwa maana tutamwona kama alivyo.
Verset 3, et tout homme qui met cette espérance
Mstari wa 3. Na kila mwenye tumaini hili katika yeye anajitakasa mwenyewe kama yeye ni mtakatifu.
se purifie comme il pur jusqu'ici.
Mpaka hapa
Prions. Père Céleste, nous te remercions
tuombe. Baba ya mbinguni, tunakushukuru
pour cette heure matinale de nous avoir préservés.
kwa ajili ya saa hii ya asubuhi ambayo uliweza kutulinda.
Ô Seigneur, de nous avoir fait la grâce de nous réunir nouveau devant toi.
O Bwana, ulitufanyia neema tena kuweza kukusanyika hapa mbele ya uso wako.
Ô Seigneur,
O Bwana,
nous te remercions de nous avoir donné ta parole, Seigneur, et de nous avoir toujours rappelé.
tunakushukuru kwa maana ulitupatia neno lako, na kwa maana siku zote uliweza kutukumbusha kwa namna gani Bwana ulitukomboa
De quelle manière, ô Seigneur, tu nous rachetés
Ulitufungua na kututakasa.
À toi de nous permettre
Bwana Mungu wangu, asante kwa maana unaturuhusu kuweza kuwa watoto wako kwa neema. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya hiyo.
donc grâce
Basi tufanyia neema asubuhi hii pia Bwana, kwa ajili ya kusikia neno lako, kuweza kulipokea.
d'écouter ta Accorde-nous
Utupatie neema, o Bwana, na upake midomo na ulimi, o Mungu,
et la langue par laquelle tu vas parler,
ambayo utaweza kuzungumzia Bwana, o Mungu, ili mioyo yetu si sote iweze kuguswa, ili tuweze Bwana kukuletea heshima na utukufu, o Mungu, kwa maana
et la gloire venu pour nous,
ulikuja kwa ajili yetu, ulitimiza yote kwa ajili yetu, ulitukomboa na ulitukomboa Bwana. Utuhurumie na uturehemu. Amina, amina. Tunakaa.
Louange et merci au Seigneur.
Shangwe na asante kwa Bwana. Nishaka isema mara nyingi,
Les hommes écrivent
watu wanaandika siku zote kuhusu habari wakati mambo yamekwisha kufika.
choses, Toute l'historiographie humaine
Kila habari yote ya wanadamu inakuwaka siku zote ya kuweza kuleta yale yaliyofanyika.
a rapporté L'histoire du salut
Habari ya wokovu
a été conçue toute éternité et écrite l'avance.
ilipangwa milele hata milele na ikaandikwa tangu mwanzo.
Les prophètes et les hommes de Dieu ont pu écrire précision
Manabii na watu wa Mungu waliweza kuandika na umakini yote maelfu na maelfu ya miaka mbele mambo ambayo yangepaswa kufika
des années à l'avance et ce qui allait arriver par
na yale ambayo ingepaswa kufika, kwa maana walikuwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu.
Pour nous tous qui venons du voyage en Israël,
Kwetu sisi tunao toka katika safari huko Israeli, tunakumbuka tena wakati tuliposoma
souvenons si de l'Ancien Testament lors
maunabii wa Agano la Kale wakati wa makusanyiko ya jioni, na ukisha baadaye tuliweza
du soir contempler leur
kuona utimilifu wake ndani ya Agano Jipya.
nouveau. C'est quelque chose de sublime,
Ni kitu fulani cha ajabu
de hors de tout doute.
ambacho hakina hata mashaka hata moja, na ni hiyo ndio inahesabika.
Il est impossible de fonder notre
Haiwezekane kuweza kutengeneza wema wetu wa milele au heri yetu ya milele juu ya mambo ambayo haiko juu ya mashaka yote.
éternel sont pas au-dessus
Kama kitu moja
été prouvé
hakikuweza kushuhudiwa na Mungu kama vile kweli na cha haki, ni kusema sasa
nous pouvons y mettre un terme.
tunapaswa kuweka mwisho juu ya mambo hayo.
C'est pourquoi
Ndiyo maana katika mahali hapa tunaweka
tout notre poids sur la parole
kilo yetu yote juu ya neno la Mungu katika unyenyekevu wote,
mais avec le plus grand sérieux.
lakini pia na makini kubwa, na sio kuhusu yale ambayo watu wanayosema au wanayotafsiri kisha wanawaza
Et donne à voir, mais uniquement
na kwamba wanatoa wenyewe walio nayo, lakini kuweza kutoa yale ambayo Mungu aliyosema, kukuwa na uhakika ya kwamba mbingu na dunia vitapita, lakini neno la Mungu litadumu milele na milele.
la conviction Et tous ceux qui ont reçu la parole
Na wale wote waliopokea neno la Mungu ndani yao wanachukua hiyo mbegu ya kiungu ndani ya mioyo yao, na mbegu hiyo ya kiungu
cette semence et cette semence doit germer,
inapaswa kuota na itaota na itazaa matunda ya kiungu.
elle produira. C'est une loi de Dieu
Hiyo ni sheria ya Mungu
que toute chose
ya kwamba kila kitu kinapaswa kuzaa kulingana na aina yake.
de même que Dieu
Na hivyo hivyo kama vile Mungu alivyopanga au kuamua viumbe vyote vya dunia, na hivyo hivyo alifanya pia kupitia viumbe vyote vya kiroho.
Et nous en sommes si reconnaissants
Na tunashukuru sana
qu'il n'y ait pas seulement une vie terrestre,
kwa maana hakuna tu uzima wa kidunia hii, lakini pia kuna uzima wa kimbinguni.
Ce monde
Na lakini sio tu hii dunia, lakini pia
L'autre monde.
ulimwengu ingine.
Une mort, mais aussi une résurrection.
Lakini sio tu kifo, lakini ufufuko pia.
N'est-ce pas quelque chose de glorieux?
Hiyo sio kitu fulani cha ajabu.
Imaginez que nous
Mwazie kama
devions être dans ce monde
tungeliweza kuwa katika ulimwengu huu ambao tunaweza kuita kwamba ni ulimwengu ya mateso, bila tumaini, bila hata Mungu.
serait alors le remercions le Seigneur qui a eu pitié de nous,
Hasa lengo ya uzima ingekuwa nini? Hata tushukuru Bwana aliyetuhurumia, aliyetufanyia neema na aliyetukokota kwake na aliyetufanya wavulana wasichana wa Mungu.
grâce et attiré à lui et qui a fait de nous des de Dieu. Nous l'avons lu dans la parole
Tulisoma ndani ya neno la kuanzisha
sur laquelle je reviens
ambalo ninarudi tena kwa muda mfupi.
Hier soir, nous avons eu
Jana jioni tuliweza kuwa na karamu ya ndoa iliyokuwa mahali ya kimaajabu na ya umoja.
mariage si harmonieuse et merveilleuse. Je voudrais profiter de l'occasion de
Ningetaka niweze kubahatisha kwa hali hiyo, niweze kuanza na neno la Ufunuo sura 19, Ufunuo 19, na kisha tutaweza kurudi kwenye Yohana wa kwanza sura 3, na kisha kwa mafupi tena kwa Waebrania sura Waebrania 2.
commencer par la parole d'Apocalypse 19, puis revenir à Jean 3, et ensuite très brièvement à Hébreux chapitre 13. Dans Apocalypse chapitre 19, du verset 1, il est écrit:
Katika Ufunuo sura 19 kwanza kwa mstari wa kwanza inaandika,
Après cela, j'entendis un bruit qui ressemblait
nyuma ya haya nikasikia sauti
à la joie bruyante d'une grande foule qui criait dans le ciel: Alléluia, salut, la gloire et la puissance appartiennent à notre Dieu.
kama sauti ya makutano makubwa, sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya, wokovu na utukufu na nguvu ni za Bwana Mungu wetu.
Verset 2, car ses jugements sont vrais,
Mstari wa pili, kwa sababu hukumu zake ni za kweli na za haki, maana
car il a jugé la grande prostituée
amehukumu yule kahaba mkubwa
qui troublait la terre,
aliyeharibu dunia kwa uasherati wake na kumlipiza kwa ajili ya damu ya watumwa wake mikononi mwake.
vengé sur elle le sang de ses serviteurs. Verset très fort. Deuxième fois, ils crièrent Alléluia, et la fumée monte
Wakasema mara ya pili, haleluya,
éternellement.
na moshi wake ukapanda juu hata milele na milele. Na mstari wa 4, na wale wazee
Et les quatre se prosternèrent Dieu sur le trône en disant Amen, Alléluia.
24 na wale wenye uhai wane wakaanguka na kuabudu Mungu anayeketi katika kile kiti cha enzi wakisema, amina, haleluya.
Verset 5. Une voix
Mstari wa 5, sauti ikatoka katika kiti cha ufalme ikisema, sifuni Mungu wetu, ninyi watumwa wake wote, ninyi wenye kumwogopa, wadogo na wakubwa.
louez vous tous ses serviteurs qui le craignez, petits 6.
Mstari wa 6, nikasikia sauti kama sauti ya makutano makubwa na kama sauti ya maji mengi
Alors j'entendis qui ressemblait à l'écho d'une grande foule, au bruit de nombreuses eaux et au fracas
na kama sauti ya ngurumo yenye nguvu ikisema,
coup de tonnerre. Il criait, Alléluia, le Seigneur notre Dieu
haleluya, kwa sababu Bwana Mungu wetu Mwenyezi
est entré dans son règne.
ametawala.
Verset 7, soyons dans la joie
Mstari wa 7, tuwe na furaha
et l'allégresse.
na tufurahi,
Donnons-lui gloire.
tukampe utukufu wake, kwa maana harusi ya mwana kondoo imekuja
Les noces de l'agneau sont venues et son épouse
na bibi harusi wake amejiweka tayari.
préparée. Il lui a été donné de se revêtir linge éclatante, le lin en effet tissé
Mstari wa 8, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri inayong'aa sana safi, kwa maana kitani nzuri hii ni matendo ya haki ya watakatifu.
d'une justice des Verset 9, il me dit, écrit,
Mstari wa 9, naye akaniambia, andika,
bénis ceux qui sont invités au
heri walioitwa kwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Il me dit encore, ce sont là les véritables paroles de Dieu.
Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Le verset 10, je me prosternai alors.
Mstari wa 10, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ni mwabudu.
Il me dit, pas du tout, je ne suis qu'un
Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mtumishi mwenzako na wandugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
frère ont le témoignage de Jésus, adore Dieu.
Abudu Mungu.
Kwa maana ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii.
C'est quelque chose de tout à fait merveilleux.
Ni kitu fulani kilicho cha ajabu sana,
Nous pouvons sans peine
kama tunaweza bila mashaka kuwa na umoja au katika uhusiano katika ushuhuda ya ujumla ya maandiko matakatifu, kama tunaweza kupokea kila neno kwa moyo,
avec le cœur, c'est une grande grâce.
ni neema kubwa.
Nous savons que les choses décrites
Tunajua ya kwamba mambo yaliyoandikwa hapa yatafanyika pia.
Un grand repas de
Kutakuwa karamu kubwa ya harusi na kundi kubwa ambayo itakayopata sehemu ndani ya karamu hiyo.
est toujours de savoir,
Sasa swali ni ya kuweza kujua
comme l'exprime le cantique,
kama vile nyimbo inavyosema ya kwamba nani atakayevuka hiyo mlango wa lulu akiwa mshindi? Itakuwa ni wewe,
est-ce que ce sera moi
itakuwa ni mimi?
Aura lieu.
Kuingia itakuwa karamu ya harusi
Repas de noces aura aussi lieu.
nayo itakuwa, nasi itakuwa huko sote huko kwa neema.
Par grâce, nous qui avons entendu la
Sisi tuliosikia neno la Mungu, sisi tulioingia katika njia ya kufuata Bwana ili tuweze kumfuata,
nous pouvons le revendiquer
tunaweza kuitetea kwa neema. Tunapaswa kutetea hiyo kwa neema, na sio tu kwa kuwazia, na si kwa sababu ya makazi ambazo tuliweza kutimiza kwa ajili yetu sisi wenyewe, lakini kwa sababu tunashikamana kwa ujao au tunategemea sana sana yale ambayo Mungu aliyofanya kwa ajili yetu ndani ya Kristo.
Il est dit
Inasemeka hapa
de l'épouse
kuhusu bibi harusi mstari wa 8 kwamba naye amepewa kuvikwa
de se vêtir d'un lin d'une blancheur éclatante.
kitani nzuri inayong'aa sana safi,
Elle s'est
amevaa,
fait préparer
ametayarisha kwa ajili ya hiyo siku kubwa ya utukufu ya harusi.
y entrer.
Na hapo sasa naye anaweza kuingia ndani, na pamoja na bwana harusi wa nafsi zetu
Avec l'époux, nous célébrerons
tutashangilia au tuweza kupata sehemu katika karamu ya harusi katika utukufu.
gloire. On fait tant de choses pour
Hapa duniani wanafanya mambo mengi kwa namna ya mambo kama hiyo. Wakati wa karamu wa harusi wanatengeneza mameza, wanatayarisha chakula, wanakuwa macho ili mambo yote yafanyike vizuri. Sasa itakuwa namna gani katika utukufu?
Dans la gloire.
Ndani ya utukufu.
Avant de quitter cette terre,
Mbele ya kutoka kwenye dunia hii, Bwana alisema katika Injili ya Yohana kwenye sura 14 mstari wa 3 ya kwamba ninakwenda kuwatayarishia mahali na ninarudi kuwachukua
au chapitre et je reviens avec moi, afin que là où je suis,
pamoja nami, ili mahali nilipo mimi nanyi muweze kuwa hapo vile vile.
j'y sois. Et Paul l'exprime en ces
Na Paulo anayatamka kwa maneno haya Wakorintho wa kwanza sura 1 mstari wa
1 Corinthiens l'oreille n'a pas entendu ce
Wakorintho wa kwanza sura 2 mstari wa 9, yale ambayo jicho haijawahi kuona, yale haijawahi kupanda katika moyo wa mtu, Mungu alitayarisha kwa ajili ya wale wanaompenda. Hiyo ndiyo shurti kwa wale wanaompenda. Na Bwana anasema Yohana 14 mstari wa 15 ya kwamba kama mkinipenda mlinde amri zangu.
verset 15,
Na ndugu yetu alisomea ya kwamba hiyo upendo ya kweli ya Mungu inapaswa kuonekana wamoja kwa wengine, inapaswa kuonekana wao kwa wao, katikati yetu na wao.
et entre nous.
Hakuna mtu anayeweza kusema ninapenda Mungu na kisha hawezi kupenda kweli kweli ndugu yake au dada yake.
Et en même temps, ne réellement son frère. Un tel homme ment et se
Mtu kama huyu anajidanganya na anajidanganya kutoka juu mpaka chini,
n'est pas digne
na hastahili kuweza kuchukua
ces mots sur ses lèvres.
maneno hayo juu ya midomo yake. Karibu na Mungu, yeye anakubaliwa tu, yale inaweza kusimama mbele yake, na yale inayoweza kusimama mbele yake ni yale ambayo inayolingana na maneno na matendo.
Subsister devant lui. Si nos paroles pas
Kama maneno yetu haiko katika uhusiano pamoja na yale inayofanyika katika mwenendo wetu, tunapaswa kusahau hiyo, Unapaswa kuisahau kuitamka.
De les prononcer.
Inasemeka katika Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 16, Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 16.
Nous avons connu l'amour à ce
Kwa hivi tumefahamu mapendo kwa kuwa yeye alitoa uzima wake kwa ajili yetu. Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 16.
Nous aussi de donner
Imetupasa sisi tutoe uzima wetu kwa ajili ya ndugu yetu.
C'est un amour actif
Upendo wa Mungu ni upendo unaokuwa katika matendo, inayokuwa katika makazi. Ni upendo kama nilivyosema kwa ndugu yetu kwamba ni upendo unayotembea, upendo ulio hai, upendo inayoonekana, upendo inayotenda, inayoweza kusikilikana, inayoweza kuonekana, inayoweza kuishiwa katika matendo, inaweza kuwa kuishi katika matendo. Haihusu kuweza kuyashuhudia tu kupitia upendo, haiwa kuweza kuitamka kupitia midomo au maneno, haitoshi. Tulisoma katika Yohana wa kwanza sura 3 kwenye sura 1
Voyez quel grand amour le Père nous a montré
ya kwamba tazameni mapendo namna gani tuliyopendwa na Baba tuitwe wana wa Mungu, na sasa tuko wana wa Mungu.
Ici nous avons
Hapa tuna mambo mawili ambayo yanayofanana, yanayofatana pale pale.
qui se suivent Nous devons être appelés enfants de Dieu.
Tunapaswa kwanza kuitwa wana wa Mungu. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tunapaswa kusema kwa kukubalishwa
Pouvoir. Et nous le sommes.
ya kwamba nasi ni wana wa Mungu. Sasa
Béni l'homme qui a bien
abarikiwa huyo mtu ambaye aliyeweza kufanya mazoezi hayo pamoja na Mungu. Na mnajua vizuri, wakati wote unapozeheka, wakati hiyo tena unaweza kuwazia sana kuhusu
ont vieilli plus prendra fin.
wakati kitu gani kitakachofanyika wakati hii maisha ya dunia hii itakapokuwa na mwisho.
Pense à
Na mara nyingi tunakuwaka na hali ya kuweza kuteta wengine au kuhukumu wengine, na kisha tunashinda kuweza kuweka hiyo kipimo juu yetu sisi wenyewe.
Nous voulons
Lakini tunataka tuweze kuwa wazi mbele ya Mungu na kuweza kusema, Bwana,
être honnêtes. Comment puis-je subsister devant
namna gani naweza kusimama mbele yako? Namna gani naweza kusimama mbele yako? Ni shurti gani ambazo tunaweza kufikia ili tuweze kufika mbele yako katika utukufu?
Il est facile.
Ni vyepesi, na niandika sasa katika kitabu fulani, ni vyepesi kuweza kuhukumu na kusema ya kwamba watu
Je l'écris même et de dire que rendu bienheureux par
wako na heri kupitia hii mambo ya kujitolea inayoleta wokovu, na hiyo kutoka kuzaliwa mpaka kufa, na kisha kunakuja hii kifuniko baada ya kurudi nyumbani ambayo haiko juu lakini iko chini mahali fulani.
Mais cette critique
Lakini hiyo maneno au maoni hayo haitupandishe wewe na mimi.
pas encore monté. Nous devons être
Tunapaswa kuwa wenye haki, kuwa kweli ndani ya mioyo yetu na kuweza kuomba Mungu ili atuonyeshe njia
de nous montrer qui nous mènera personnellement.
itakayotuongoza sisi wenyewe kwenye lengo.
Il ne suffit absolument pas de constater
Nisema haitoshi kuweza kutambua tu ya kwamba njia nyingi haziongoze kwenye lengo, lakini inaweza kuwa kitu moja.
chose. Seconde nécessaire
Kitu ya pili iliyo ya lazima ni kwamba tuweze kupata njia
au but.
inayotuongoza kwenye lengo,
Faire les expériences
kuweza kufanya mazoezi pamoja na Mungu
dans notre vie
aweze kuweka ndani ya maisha yetu yale ambayo tunayohitaji ili
pris
tuweze kushikwa ndani ya utukufu.
dans la gloire. Si nous avons, je crois que
Kama tulinawaza na inaandikwa katika Waroma sura 5,
là il est parlé de la puissance
pale kunasemeka kuhusu nguvu ya Mungu ambayo inapaswa kubadilisha miili zetu zinazokufa, na hiyo nguvu ya Mungu
cette puissance
Inapaswa kuwa ndani yetu ili mili hii za udongo au za mwili hii za dunia hii ziweze kubadilishwa, kugeuzwa. Kwanza katika Waroma sura 5 inaandikwa kwanza kwa mstari wa 4. Waroma 5 mstari wa 4.
La persévérance, la victoire dans
Na saburi inafanya uvumilivu, na uvumilivu unafanya
l'espérance,
tumaini. Mstari wa 5. Na tumaini hili halipatizi haya, kwa sababu upendo wa Mungu umemiminwa ndani ya mioyo yetu kwa njia ya imani tuliyopewa sisi.
Si nous considérons cette parole,
Kama tunaweza kuangalia neno hili kwa makini sana, tunapaswa kujiuliza siku zote,
nous demander à chaque nous dire la même chose.
nasi tunaweza kusema hiyo kitu moja. Sasa kusoma peke yake haitatuongoza hiyo.
Ne nous y conduira pas. Nous devons avoir
Andiko tu au kusoma peke yake haiwezi kutuongoza kwa mambo hayo. Tunapaswa kuwa tumeishi hayo mazoezi mamoja. Nikisema inaomba hiyo upendo wa Mungu iweze kuwa imemiminwa ndani ya moyo wako na ndani ya moyo wangu kupitia mazoezi kama vile yale ambayo wanafunzi na sana sana waamini au watu wote kwa ujumla, wale waamini wote kwa ujumla walioweza kupokea katika Ukristo wa kwanza. Leo asante kwa Mungu, leo tuna Ukristo iliyoweza kutengenezwa,
Et on dit automatiquement aux gens,
na kisha wanaambia hapo hapo, oh, sasa mumegeuzwa, tangu sasa mumekuwa waamini, mumekuwa umegeukia kweli, muna Roho Mtakatifu kweli kweli, tumegeukia tu huko waamini kweli au Wakristo, tuko kweli tuna Roho Mtakatifu? Hiyo ndio swali. Kama kuna mtu anaweza kutuambia huko hiki na hiki, haipaswi kuwa kosa hivyo, ni ya lazima sana iweze kuwa iwe hivyo.
Et si cela
Na kama hiyo inaweza kufanyika, tunaweza kuitambua sisi sote kwa namna yote. Yale iliyokuwa njema katika Ukristo wa kwanza
c'est qu'il ne
ni kwamba hawakukuwa wakihusika au walikuwa hawafurahishwe kuweza kuzungumza kuhusu mazoezi kama hayo au kuweza kuyatetea, lakini kwamba wangeliweza
qu'il en était ainsi, pardon, qu'il en était ainsi.
ya kwamba ilikuwa hivyo, ya kwamba ilikuwa hivyo. Nasi tunakubalishwa
Qu'à la fin du temps de grâce,
ya kwamba kwa mwisho wa wakati wa neema kanisa sasa linapaswa kurudi
au commencement
katika yale iliyokuwa ndani kwa mwanzo, katika hali iliyokuwa ndani kwa mwanzo. Na hiyo nayo ni sehemu ya kwamba
ce qui était
yale yote iliyokuwa katika kanisa la Ukristo wa kwanza
soit également aujourd'hui
iweze tena leo kuwa ndani yetu.
à nous. Dans Romains 8, au verset
Katika Waroma 8 mstari 11 inaandikwa,
verset 11, Romains de celui qui a ressuscité Jésus d'entre les
mstari 11 Waroma 8, lakini kama roho yake aliyefufua Yesu katika wafu
Christ d'entre les morts,
anakaa ndani yenu, yeye aliyefufua Kristo katika wafu atawapa uzima kwa mili yenu iliyo katika hali ya kufa, kwa sababu ya roho yake anayekaa ndani yake, ndani yenu, samahani, anayekaa ndani yenu.
son Nous entendons tant parler du retour du Seigneur,
Na siku hizi tunasikia sana kuisemeka kuhusu kurudi kwa Bwana, kugeuzwa na kubadilishwa kwa mili zetu, kunyakuliwa, kukutanana naye katika mawingu, na kisha tena baadaye kuhusu
la rencontre et nous nous en réjouissons.
karamu ya harusi. Tunaweza kufurahia kwa ajili ya hiyo, lakini sasa kunakuja sasa huzuni ya kilindi inayoambatanishwa na swali, ni nani kweli atakayekuwa pale?
Réellement. Il est écrit ici,
Inaandikwa hapo kwenye mstari wa 11 ya kwamba kama roho
qui a ressuscité
yake yeye aliyefufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Nikisema kama hiyo roho moja ya Mungu inakaa ndani yenu,
de Dieu celui qui a
yule ambaye aliyefufua Kristo kutoka wafu atafanya pia sasa uzima, atapatia uzima kwa mili zenu zinazokufa kupitia roho wake inayokaa ndani yenu.
en vous.
Nous devons avoir pleinement compris cela,
Tunapaswa kuwa tumeelewa hiyo kwa ujao, na sio tu hiyo, lakini tunapaswa kujikaza ili tuweze kuwa
nous efforcer d'avoir la condition nécessaire transformation de nos corps.
na hiyo hali ya lazima kwa ajili ya kugeuzwa, kubadilishwa kwa mili zetu.
Et celle-ci consiste à ce que la puissance de Dieu, c'est-à-dire le Saint-Esprit, déjà
Na hiyo inahusu ya kwamba nguvu ya Mungu, nikusema Roho Mtakatifu yeye mwenyewe iweze kuwa
fait dans les croyants domicile, non pas comme une idée, comme une pensée, mais en réalité.
imefanya ndani ya waamini makao yake, na sio tu kama vile mawazo, na sio kama vile wazo, lakini kwa uhakika.
C'est l'idée ou bien la pensée.
Sasa mawazo inaweza kuwa na faida gani? Haiwezi kutubadilisha hata kamwe.
Le même esprit, la même puissance de Dieu qui a fait sortir ce n'était pas une idée, puissance, la puissance de Dieu
Hapana. Hiyo roho moja, hiyo nguvu moja za Mungu ambayo iliweza kutoa Yesu kutoka wafu, haikuwa wazo au maoni, ilikuwa ni nguvu ya Mungu ambayo ingepaswa kufanya kuwa ya kukufa, kuweza kufanya yale sio kuweza kufa, yale iliyokuwa hali ya kufa, yale ipasha kufa ipasha kuwa ya sio kufa.
était mortelle, qui bien qu'il y a eu la résurrection le troisième jour,
Tunajua sote ya kwamba kulikuwa ufufuko kwa siku ya tatu na kisha kupanda mbinguni, kunyakuliwa mbinguni, kupanda mbinguni.
l'ascension, l'enlèvement, la montée au ciel. Le même esprit de Dieu, la puissance de Dieu doit
Nikusema sasa hiyo roho moja ya Mungu, hiyo nguvu moja inapashwa kukaa ndani ya mili zetu zinazokufa, ili sasa tuweze kufanywa hai
nos corps mortels pour que nous puissions rendus vivants par cela,
kupitia hiyo, kupitia roho hiyo, kupitia nguvu hiyo.
par cette puissance. Je l'ai dit parfois, je ne veux pas être là quand la se fera
Na nisema mara nyingi ya kwamba sitaki niweze kuwa pale wakati kukata tumaini itakapokuwa imefanyika katikati ya mamilioni ya watu,
il y aura des retours de pensaient
wakati wa kurudi kwa Bwana, watu ambao waliokuwa wakiwazia kwamba watakuwa pale, lakini watakao waki nyuma.
et qui pas déduit
Wasioamini hawatakata tumaini siku hiyo, hawatapata kupata haya.
ils se moquent, ils disent aujourd'hui,
Leo wanachekelea na kusema, oh, nataka
tous mes amis, ils sont déjà et ainsi de suite.
kuweza kushuka, nataka kushusha warafiki zangu wote wako hivyo hivyo.
On les entend souvent dire des choses qui font
Na mara nyingi unawasikia wakisema mambo ambayo yanayoumiza,
mais on n'y
lakini
peut rien.
hauwezi kufanya kitu chochote juu ya hayo.
Déception ne sera pas chez les athées,
Kuhayarika haitafanyika kwa wale wasiojua Mungu na wale watu ambao wasiokuwa na Mungu, wale waovu.
les sans Dieu, les impies qui attendent. Ils n'ont pas, ils ne à une après la mort.
Hawatumainia hiyo, hawana hata mazoezi ya hiyo, au hawana hata tumaini ya hiyo, na hawaamini hata uzima nyuma ya kufa kwao.
Il peut y avoir des déceptions, ils sont mécontents sort, mais la déception,
Kunaweza tu kupata tumaini, kupata haya wakati huo, lakini wanafurahika kwa hali yao. Lakini kupata haya itakuwa kwa wale, kama vile Bwana wetu alivyosema waziwazi ndani ya mezali ya Mathayo 25, katika mezali ya Mathayo 25 ya kwamba hapo sasa ufalme wa Mungu utafanana na wabikira
c'est notre Seigneur très clairement de Matthieu 25, dans la parabole de Matthieu 25. Alors, le royaume des cieux à 10 vierges. Et par là, la parabole fait référence à
wabikira 10, wabikira 10. Na hapo sasa neno linafanana na waamini wote wanaokuwa hapa kudunia wakati wa kurudi kwa Bwana, na hiyo
sur terre, cela exactement par le milieu.
iko katikati yao.
Étaient sages et cinq étaient folles
Watano walikuwa wenye busara na watano walikuwa pumbavu.
sont restés.
Watano waliingia na watano wakabaki, ni nusu ya hao wote wa 10.
La moitié. On sera ainsi.
Na itakuwa hivyo hivyo wakati wa kurudi kwa Bwana.
Et la parole est également en rapport avec
Na neno linalolingana na karamu liko
et derrière elle, nous triste parole.
nyuma yao. Tunasoma neno hili la kuhuzunisha ya kwamba mlango ukafungwa.
Il ferme. Cela signifie ici, au verset 3, Matthieu 25, ou déjà au verset
Hiyo inamaanisha hapa kwenye mstari wa 3 ya Mathayo 25 mahali au wakose pia kwenye mstari wa 5.
5. Comme l'époux tardait à venir, furent tous
Mstari wa 5. Basi wakati bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia na kulala usingizi.
verset à minuit retentit, l'époux,
Mstari wa 6. Lakini saa 6 za usiku likakuwa kelele, tazameni bwana harusi, tokeni kukutanana naye.
préparez-vous d'aller recevoir. Alors, les
Mstari wa 7. Halafu mabikira wale wote wakaamka, wakatoka,
toutes les myrrhes de l'ordre dans leur lampe. Verset 8, mais les folles donnez-nous votre.
wakatengeneza mataa zao. Mstari wa 8. Wale wapumbavu wakamwambia wenye akili, mutupe sisi ya mafuta yenu, kwani taa zetu zimezimika.
Verset 9, les sages dirent, non, il n'y en a pas
Mstari wa 9. Lakini wale wenye akili wakawajibu wakasema, sio,
allez plutôt chez les marchands
Hayatatutosha, sivyo? Hayatatutosha sisi na ninyi, lakini kwendeni kwa wenye kuuza mununue kwa ajili yenu wenyewe.
Verset 10, qu'ils allaient Les vierges
Na wakati walipokwenda kununua, bwana harusi akakuja, nao waliokuwa tayari waliingia pamoja naye kwa harusi,
de noces et la porte
na mlango ukafungwa.
fermée. Verset 11.
Mstari 11.
Les autres vierges
Halafu mabikira wale wengine wakakuja vile vile wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie.
Seigneur, ouvre-nous donc.
Mstari wa 12.
Il leur répondit, vous le dis,
Lakini akajibu akasema, kweli nawaambia ninyi, siwajui ninyi.
je ne vous connais pas. Verset 13.
Mstari wa 13.
Veillez donc, car le jour et l'heure
Angalieni basi, kwa sababu hamjui siku wala saa wakati mwana wa watu atakapokuja.
inconnus. Ce que nous venons de lire
Wapendwa, yale ambayo tumekwisha kusoma inaweza kuwa imekwisha kufanyika katika wakati inayokuja hapa karibu, iliyo hapa karibu sana.
réalisé pourrait déjà être derrière nous.
Inaweza hata kuwa kose nyuma yetu, lakini siku ni karibu sana
En effet, le jour est si proche, est si proche que cela pourrait être d'un moment à l'autre.
na saa ni karibu sana. Kwa hiyo hiyo inaweza kufanyika kwa saa moja au nyingine.
De nous tous,
Sasa inaweza kuwa namna gani kwetu sisi sote ili
que nous créions notre béatitude, crainte et tremblement, et que nous disions dans l'incrédulité
tuweze kuumba heri yetu kwa woga na kutetemeka, na tuweze kusema mbele ya Bwana, si katika kutokuamini na woga, lakini tuweze kusema katika uhakika wote ya kwamba Bwana, kweli nina yote ambayo iliyopaswa niweze kukutanana na wewe, au mahali gani, kitu gani kinaweza kunikosea wakati wa kurudi kwako?
réelle, il faut sera ton retour. Le manque se manifestera-t-il alors?
Kukosewa itaonekana sasa.
En
Sasa ni hii wakati hiyo inastahili kuwa tayari kwa yule ambaye anayekuwa tayari na ambaye anapaswa kuwa makini sana, ili asiweze kuja na mlango umekwisha kufungwa na itakuwa imechelewa.
est conscient alors que la porte est déjà fermée. Maintenant, se
Na tangu sasa ni ya makini sana kuwa hatari au ni onyo iliyo
d'abord prêt.
ya makini sana kuweza kuwa kwanza tayari kuweza kukutana na Bwana.
Encore une parole tirée de l'Épître.
Tena neno lililo katika barua kwa Waebrania kwenye sura 2
Nous y sommes exhortés
tunaonywa ndani kwa namna ya kugusa sana, na inaonya kwenye mstari wa kwanza, Waebrania 2 mstari wa kwanza.
et avertis. D'autant plus fermement aux choses
Kwa sababu ile inatupasa kuangalia sana zaidi maneno ambayo tuliyosikia, tusije tukayaacha kuponyoka. Mstari wa pili,
si la parole annoncée
kwa maana ikiwa vile neno lililonenwa na malaika
était déjà inviolable et chaque transgression
lilisimama na nguvu, na kila kosa na uasi ulipata adhabu ya haki.
qui
Mstari wa tatu, basi sisi
y échapper.
tutapona namna gani
Verset 4. Dieu
tusipochunga wokovu mkubwa wa namna huyu? Mstari wa 4, naye Mungu akishuhudia pamoja nao kwa alama na maajabu
des miracles de multiples
na kwa nguvu za namna nyingi na kwa kugawia zawadi za Roho
et par des distributions selon sa volonté. Oh, quelle parole glorieuse!
Mtakatifu kama ilivyompendeza mwenyewe.
Comment
Oh, ni onyo gani ya ajabu hapa inayosema kwamba namna gani tunaweza kupona kama hatuwezi kuwa makini sana kwa ajili ya wokovu kama hii iliyoanza na Bwana wetu yeye mwenyewe.
si nous lui-même, ce ne sont pas les hommes
Nikusema sio watu, lakini ni Bwana yeye mwenyewe aliyekuja, aliyetukomboa,
qui est venu, qui nous a rachetés, qui nous a apporté
aliyetuletea neema, wokovu na msamaha.
et le pardon. Golgotha est pour nous
Golgotha iko kwa ajili yetu chanzo au mahali ambapo kitendo ambapo Mungu na mwanadamu
le point où a l'événement lui ont été unis, réconciliés
waliweza kuungana, wakapatanishwa na kuunganishwa moja na mwingine.
l'autre. 2 Corinthiens,
Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 9.
verset 9, Dieu était en Christ
Mungu alikuwa katika Kristo
réconcilié le monde.
na akiipatanisha ulimwengu pamoja naye mwenyewe.
Il est fait état ici de témoins auriculaires qui ont communiqué cela
Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 19. Hapa kunakuwa kitendo kinachofanyika kwa namna inayokamatika. Mara nyingi kuna watu wanaojiuliza ni nani aliyeandika barua kwa Waebrania, Lakini tangu hiyo hauwezi kusema hii hapa tulikuwa washuhuda wa kuona na wa kusikia, lakini kama vile inavyoandikwa hapa
Mais comme il est qui nous a ensuite été confirmé
ya kwamba ilishuhudiwa kwetu
auriculaire, il en ressort
kwa namna ya kuonekana kupitia washuhuda wa kuona
les épîtres aux Hébreux ont été écrites par un homme
au wa kusikia, washuhuda wa kusikia. Inawezekana ya kwamba mabarua za kwa Waebrania zilikuwa zimeandikwa na watu ambao walioweza kuishi washuhuda wa wale ambaye wa yale ambayo walioweza kuona na kusikia kwa mambo yaliyoweza kufanyika.
de ce qui
Katikati ya wametume kuna mmoja ambaye aliyekuwa kijua vizuri Uyuda, walikuwa kijua, aliyekuwa akijua sheria na neno la Mungu,
la parole de Dieu n'était pas pécheur, mais qui y avait été enseigné.
ambaye hakukuwa mvuaji, lakini alikuwa amefundishwa, na kwake aliweza kuonyeshwa mpango ya wokovu kwa namna ya kimaajabu sana,
Avec une telle vue d'ensemble,
na kuona hayo mambo yote kwa ujumla.
nous sommes tous reconnaissants à
Na sote tunashukuru Mungu
que ces hommes éclairés par le Saint
ya kwamba watu hao walioangaziwa na Roho Mtakatifu waliweza kuandika na kufundisha yote ambayo tungelipashwa kujua,
aient pu écrire et les contextes, les rapports que nous n'avons jamais pu rassembler
na hali au mambo ambayo hatungeliweza kukusanyisha, yote yaliweza kuonyeshwa hapa kwa namna ya kufanana na ya kutembea pamoja.
tous les hommes
Heri wale wote,
qui marchent
heri watu wote wanaotembea na kutenda na kushika na kufanya na kuwaza katika hiyo roho moja, kwa kiwango ambayo hayo yote iweze kuletwa kwetu, na sasa sisi kama vile wao tuweze kuingizwa katika kitendo cha kiungu cha wokovu.
Au verset 3 maintenant,
Kwenye mstari wa 3 sasa.
pourrions-nous échapper à cela? Hébreux 2, verset 3.
Basi sisi tutapona namna gani? Waebrania 2 mstari wa 3. Basi tutapona namna gani tusipochunga wokovu mkubwa namna hii uliokuwa kwanza kusemwa na Bwana wetu, kisha ukathibitishwa kwetu na wale ambao walimsikia.
Celui-ci a Mais cela ne s'arrête pas là.
Lakini hiyo haisimamie hapo. Mungu alishuhudia
Confirmé. Et nous l'attendons.
na tunaingoja.
J'aimerais que cela commence aujourd'hui.
Ningependa hiyo iweze kuanza leo,
La confirmation de Dieu s'ajoute
na ili kushuhudiwa kwa kiungu iweze kuongezeka juu ya neno lake.
confirmation
Tangu wakati kushuhudiwa kwa kiungu kinapokuwa tofauti, hatuna jibu,
Nous n'avons pas la certitude voir
hatuna uhakika ya kuweza kuwa tumejibiwa kutoka kwake, na hapo sasa mambo inaweza kuwa tofauti na yeye.
Il est écrit au verset 4 ici,
Inasemeka hapo kwa mstari wa 4, Waebrania 2 mstari wa 4,
en a encore rendu
naye Mungu akishuhudia pamoja nao kwa alama na maajabu na kwa nguvu za namna nyingi na kwa kugawia zawadi za Roho Mtakatifu kama ilivyompendeza mwenyewe. Hayo mawili inatembea pamoja,
vont ensemble. La proclamation
utangazaji wa neno
et la confirmation.
na kushuhudiwa kwa Mungu. Na hivyo ndivyo neno
Nous est rendu vivant
limetufanya kuwa hai kwa namna ya kila mtu binafsi. Tunapokea uhakika na sio tu upendo ambayo itakayokuwa na miguu
et ce n'est pas seulement marcher, mais aussi la
ambayo tunaweza kutembea juu yake, lakini imani nayo itakuwa na miguu miwili takatifu ambayo itaweza kutegemea juu yake.
Nous avons lancé
Na hapo sasa tunakuwa ni agano la kale na agano jipya ikiwa katika uhusiano wa kiungu katika neno la unabii. Na hapo tunaweza kusimama juu, tunaweza kusimama kwenye miguu miwili katika imani juu ya mwamba usiotikisika wa wokovu.
nous a fait grâce.
Mungu atufanyia neema.
Nous entendons ici parler
Hapa tunasikia ikisemeka kuhusu wokovu ambayo tuliyopewa, lakini ambayo tunapaswa kukubali kwa namna ya kila mtu binafsi.
Nous avons entendu dire
Tulisikia ikisemeka ya kwamba tunapaswa kuitwa wana wa Mungu, nasi ni wana wa Mungu pia.
désormais être appelés et nous le sommes.
Puisse-t-il se réaliser en chacun de nous, se réaliser aujourd'hui.
Hata iweze kufanyika kwa ajili ya kila mmoja wetu, iweze kutimilika leo.
Il ne sert à rien que nous écoutions
Haina faida
les prédications maintenant et que nous
kuweza kusikia mahubiri sasa na kisha tuweze kugeuza mawazo yetu kwa wakati unaokuja, lakini Mungu anataka ili tuweze kumupatia jibu wakati wa mahubiri ya neno, na ili sasa naye aweze kutupatia jibu.
sous la prédication de la puisse aussi nous donner. C'est là que réside notre besoin.
Ni hapo ndipo kunakuwa hitaji yetu.
Nous écoutons la parole de Dieu année après année, nous, nous y réfléchissons.
Tunasikia neno la Mungu mwaka nyuma ya mwaka, tunarudi nyumbani kwetu na kisha tena tunaiwazia bila kusema kitu chochote juu yake.
Rien à redire. En réalité, il faudrait que la prédication nous permette de dialoguer, et non seulement cela, mais aussi de recevoir
Lakini kweli kweli inaomba ili mahubiri ituruhusu tuweze kuzungumza pamoja na Mungu, na sio tu hiyo, lakini pia kuweza kupokea jibu kutoka kwake.
chez lui les paroles et les actes.
Kwake maneno na matendo vyote viwili vinatembea pamoja.
Pour Dieu, la
Kwa ajili ya Mungu ahadi na utimilifu zinatembea pamoja.
de paix. Il ne peut pas dire faire,
Hawezi kusema na kisha hawezi kushinda kufanya. Hawezi kuahidi na kisha tena hawezi kushinda kutimiza ahadi yake.
tenir.
Hapana.
Pour Dieu, de paix, de manière harmonieuse, la prédication,
Kwa Mungu mambo yote yanatembea pamoja kwa namna iliyo njema pamoja. Ni kusema kwanza mahubiri na kisha imani inayotoka katika mahubiri, na kisha tena baadaye kunakuja mazoezi kupokea kwa yale ambayo Mungu aliyotuambia katika neno lake kupitia mahubiri.
de ce que Dieu par la Nous sommes convaincus que Dieu veut nous faire des cadeaux riches.
Tunakubalishwa ya kwamba Mungu anataka kutufanya, anataka kutupatia mazawadi za wingi.
Il le dit en effet dans l'évangile
Anaisema katika Injili ya Yohana kwenye sura 10 kwenye mstari wa 11 ya kwamba mchungaji mwema anatoa uzima wake kwa ajili ya wachungaji, na kisha anaendelea tena kwa mstari unaofuata
verset 11, le bon berger donne sa vie pour Je suis venu qu'elles aient
ya kwamba nikuja na ili kondoo hizo ziwe na uzima na ziwe na uzima kwa wingi.
qu'elle est Puisse-t-il plaire au Seigneur
Hata iweze kumpendeza Bwana katika wakati huu,
déposer une telle
ili aweze kuweka wingi kama huo wa baraka
bénédiction dans son Église, dont nous voulons nous compter,
ndani ya kanisa lake, ambayo tunataka tuweze kuhesabika ndani katika imani, ili
foi, puisse devenir audible, perceptible,
aweze kusikilikana, aweze kupatikana, aweze kuonekana na kusikilikana, ili Mungu asiwe tu katika maneno, lakini katika matendo, katika uhakika,
ne pas seulement en parole, en réalité, avec nous et
pamoja na sisi na ndani yetu.
celui qui nous a aimés, livré pour nous, c'est
Yeye aliyetupenda alijitoa kwa ajili yetu, aliyemwaga damu yake kwa ajili yetu,
pour nous, qui nous a rachetés, qu'il soit profondément remercié
aliyetukomboa, ashukuriwe sana kwa ajili ya neema hizi zote na kwa ajili ya uaminifu huu wake,
d'avoir appelé
kwa maana aliweza kutuita na kutuvuta kwake
par pur amour.
kwa upendo safi.
Et il a en outre déposé en nous le désir
Na pia baadaye aliweza kuweka ndani mwetu hitaji ya kuweza kuwa tayari wakati atakaporudi, ili aweze kuchukua walio wake nyumbani.
qu'il reviendra pour ramener à la maison. Ce sera pour nous le plus beau jour.
Kwa ajili yetu itakuwa ni siku njema sana, wapendwa.
C'est le but ultime de notre prédication.
Hiyo ndiyo lengo ya juu sana ya mahubiri yetu,
Pas seulement de jouer à l'église,
na sio tu kuweza kucheza hapa katika kanisa, na sio kucheza ndani ya kanisa hapa duniani pamoja na yote iliyo ndani, lakini juu ya kipimo cha dunia hii
que cela caractère terrestre de l'église.
cha kanisa.
Être l'église de Dieu.
Tunataka tuweze kuwa kanisa la Mungu, kanisa la Yesu Kristo.
Et comme le dit
Na kama vile andiko moja ya barua kwa Waibrania inayosema ya kwamba kwa wale walio sehemu wa kanisa
Hébreux, parmi ceux qui appartiennent à l'église je crois que c'est au chapitre 12,
la wazaliwa wa kwanza, na waza kwamba iko katika sura 12
peut-être déjà à partir du verset
akose tangu mstari
22.
wa 22, Waibrania 12
Hébreux peut-être déjà à partir du verset 22.
akose tangu mstari wa 22.
Non, vous vous êtes approchés de la montagne de Sion,
Lakini ninyi mmefikia mlima wa Sayuni na muji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni,
du Dieu vivant, en une assemblée de fête.
na majeshi ya malaika elfu nyingi. Mstari 23. Na makutano makubwa na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa katika mbingu na Mungu mhukumu wa roho wa watu wote na wa roho za watu wenye haki waliokamilika.
Le juste verset 24,
Mstari wa 24. Na ya Yesu mpatanishi wa agano jipya na damu ya kunyunyuzwa inayosema mema kuliko ya Abeli.
entre
Hapa kinalo kinawekwa katikati ya kusanyiko la dunia hapa la lilo la pahali, linawekwa uhusiano katikati ya kanisa la hapa duniani la pahali na kanisa la walioandikwa katika mbingu, na sio tu ushirika la watu walioandikwa hapa duniani, lakini kanisa la mbinguni.
locale,
Hiyo ndio ya lazima sana.
c'est à cela que nous
Ni kwa hiyo ndio tunataka tuweze kuwa sehemu ya hiyo, na hiyo ndio tunataka tuweze kusabilika katika neema.
il y a des églises terrestres,
Kuna makanisa za dunia hii,
mais au-dessus de cela,
lakini juu ya hiyo tena zaidi kuna kanisa moja la ulimwengu mzima kwa la Mungu aliye hai, lililo sehemu ya wale wote waliofanyiwa neema, wale waliopokea msamaha, wale waliopokea uzima mpya, wale waliopokea uzima mpya wa Mungu,
été remplis
wale waliojazwa na uzima wa kiungu kupitia Roho wa Mungu na nguvu ya kiungu, na
puissance divine, peut ensuite nous transformer, nous changer
ambayo sasa inaweza kutugeuza, kutubadilisha
hors de ces corps terrestres ensuite devant lui,
kutoka mili hii ya dunia, ili sasa tuweze kuonekana mbele yake.
à vous tenir devant lui,
Basi muwe tayari kuweza kusimama mbele yake na kuweza kuingia katika utukufu wake.
à entrer, que Dieu nous donne à tous
Acha Mungu atupatie sisi sote uwezo ya kuweza kuwa tayari katika hiyo chakula au karamu kubwa ya utukufu ya harusi.
d'être présent C'est à lui,
Ni
celui qui a commencé, c'est lui qui finira.
yeye ndiye aliyeanza, ni yeye ndiye atakayemaliza,
C'est à lui que nous voulons offrir.
na ni ndiye tunataka tuweze kuletea shukurani sasa pia. Amina.
Nous nous levons et remercions le Seigneur
Tunasimama na tunashukuru Bwana sote pamoja.
Père céleste,
Baba uliye mbinguni,
nous te remercions de tout cœur pour ta sainte et précieuse parole,
tunakushukuru kwa moyo wote kwa ajili ya neno lako takatifu na la thamani,
pour
na kwa upande mwingine kwa ajili ya ahadi ambazo unazotupatia
promesse et que tu accompliras.
na ambazo ulizotimiza kwamba utatimiza yale uliyosema.
Nous sommes réunis ici aujourd'hui
Mwokozi mwaminifu, tunakusanyika tena leo hapa mbele ya uso wako na tumesikia neno lako.
de ta parole. Dans peu de temps, tout cela sera
Katika muda mfupi haya yote yatakuwa kama vile habari ya zamani ikiwa nyuma yetu.
Ô Seigneur,
O Bwana mwaminifu,
qui passera la porte?
nani atakayevuka mlango wa lulu akiwa mshindi?
Sera-ce toi, sera
Itakuwa wewe, itakuwa mimi?
qui se joint?
Nani atakayejiunga kwenye wimbo wa malaika? Bwana,
Lorsque cette grande foule
wakati hiyo kundi kubwa itakapoimba mbele ya kiti chako, tungependa tuweze kuwa tayari.
devant ton trône, nous aimerions aide-nous
Tusaidie tuweze,
cela, aie pitié de nous. Pardonne,
tusaidie kwa ajili ya hiyo, utuhurumie, samehe, takasa, tujaze na Roho Mtakatifu.
sanctifie, remplis-nous. Dieu fidèle,
Mungu mwaminifu, tulinde
de la pire des déceptions
na hiyo kupata haya iliyo kubwa ya kupata haya yote
devant ta face, d'avoir
kwenye mwisho wa safari yetu ya imani. Utusaidie, utupatie neema mbele ya uso wako, utupatie yale yote tunayohitaji tuweze kusimama mbele yako. Bwana mwaminifu, acha damu yako takatifu, Roho wako Mtakatifu na neno lako takatifu ziweze kuwa kwa nguvu ndani mwetu, ili tusiweze kukosa hata kitu moja
que ton sang, ton esprit soient efficaces afin que nous ne manquions de rien lors du matin glorieux de
wakati wa asubuhi hii ya utukufu, wakati utakaporudi.
Seigneur, nous aspirons
Bwana, tunatamani
vivifier par ton esprit
tuweze kuwekwa uzima kupitia Roho wako, ili mvua ya baraka iweze kushuka na ili Roho wako
tous dans la prédication qu'il agisse dans nos cœurs comme il est venu.
iweze kuwa juu ya sisi sote katika mahubiri, iweze kutenda katika mioyo yetu, ili kusiwe mtu anaweza rudi kama vile alivyokuja.
Maintenant encore, Seigneur, nous
Sasa tena Bwana, tunakuomba
de nous garder ta parole, que nous puissions la repasser dans nos cœurs,
utulinde katika neno lako, ili tuweze kulizungusha katika mioyo yetu na tuweze kuamini ya kwamba utalitimiza.
l'accomplir. Seigneur bien-aimé, indique-nous le chemin que nous devons suivre.
Bwana mwaminifu, tuonyeshe njia ambayo tunapaswa fuata.
Dis-nous ce que tu veux que nous fassions
Tuambie tuweze kufanya yale ambayo unayotaka.
pour faire ta volonté.
Tuko hapa kwa ajili ya kufanya mapenzi yako, o Mungu.
Aide-nous à le faire.
Tusaidie kufanya hivyo.
Nous ne pouvons pas le faire
Hatuwezi kuifanya kwa ajili yetu sisi wenyewe, tunabaki chini
nous-mêmes. Nous restons sur le carreau avec nos résolutions. Nous te
wakati tunapokuwa na maamuzi zetu binafsi.
Aie pitié de nous.
Tunakutumainia na tunakuomba utuhurumie, uwe kwa upande wetu na mashauri na matendo, na utupatie nguvu, nguvu inayoleta uzima, nguvu ya Mungu
Tes actions. Donne-nous la puissance vivifiante, puissance de Dieu qui nous emporte, qui nous change et nous transforme et qui que
ituchukue, itubadilishe na tugeuza, na iweze kubaki ndani yetu mpaka pia miili zetu nazo zinazokufa ziweze kuwa haziwezi kufa.
eux aussi pour notre
Bwana, tunaombea pia ndugu yetu wa Lagos, tunaombea Afrika yote nzima, tunaomba kwa ajili ya wote katika ulimwengu mzima, katika mabara zote, na tunahitaji pia hitaji, kama iko katika mapenzi yako, tupatie neema
Nous prions pour toute l'Afrique. Nous prions pour tout un souhait, ta volonté, la grâce, ton évangile éternellement
ili injili yako inayosimama imara milele na milele iweze kuhubiriwa katika mataifa yote kulingana na mpango wako, kama vile ulivyosema wewe mwenyewe katika Mathayo 24 mstari wa 14, ili iweze kuwa ushuhuda
tous les comme tu à tous les peuples.
kwa mataifa yote.
Accorde-nous,
Tupatie tuweze kupata sehemu katika hayo kwa neema.
Seigneur, nous voulons offrir comme il se doit avec fidélité
Bwana, tunataka kama vile inavyostahili kupitia uaminifu na imani injili yako ya utukufu, ya wokovu, ya msamaha, ya upatanisho na ya wokovu kwa ulimwengu nzima.
évangile de salut à l'humanité. Et nous te prions, ouvre les cœurs puisse le recevoir,
Na tunakuomba fungua moyo ili iweze kuipokea katika imani
y avoir part, être sauvé et bienheureux.
na kupata sehemu na kuokolewa na kuwa wenye heri kwako, o Mungu wa kweli.
Dieu nous disons merci de tout cœur par Jésus-Christ, notre Seigneur.
Tunasema asanti kwa moyo wote kupitia Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amina.